Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa Babu Haji, alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa taala kwa kunijalia afya na uzima, na pia ninawaombea kwa wale ambao mko mahospitali, mnaumwa, mna matatizo hapa na pale, mna mitihani hapa na pale, Mwenyezi Mungu awaafu. Kwa wale ambao mmepatwa na matatizo, majanga mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu awaafu pia. Na kwa wale ambao unakuta kwamba labda umefanyiwa husda, basi Mwenyezi Mungu pia aweze kuwanusuru. Leo tunaendelea na mada yetu inayosema nini ile maajabu ya mchanga wa kaburi 3 o'clock, yani namba 3. Thank you very much. Na nadhani katika wale wafuatiliaji waliofuatilia namba 1, namba 2, hii ni namba 3, ni faida za mchanga wa kaburi. Mimi kama mimi nadhani hata kama nitakwenda sehemu sina dawa yoyote tu lakini kuna makaburi nakokwenda, basi nina uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabeja sana. Na pia vile vile mchanga huu nikasema kuna utaratibu wa kwenda kuufuata, kuchukua na ku managing to the world now, ili kusudi uweze kukufanyia kazi vizuri. Ni sawa na viumbe. Viumbe nao unaweza ukapita njia sahihi ya kuwaita viumbe, lakini ukakosea siku, masaa, au ukakosea ubani wake, au ukakosea nini ile seminingi to the world, marashi fulani ukapiliza marashi yakawa sio ya kiumbe unayemuita, labda ni marashi yale ni adui kabisa. Basi kwa sababu maperfume mengi yana spirit, yamechanganywa na spirit. Spirit ni pombe. Spirit ni pombe. Spirit ni pepo pia. Spirit ni spirit ya vidonda. Kuna jini ambaye hapendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapofanya ni kujaribu kujitakdi sana kuweza kujua ni kitu gani unaweza unahitaji kuweza kukifanya ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo hata njia za makaburi zina utaratibu wake wa kwenda kufuata ule mchanga kwa heshima na adabu. Na pia kwa wale mliokosa pete, pete sasa zipo kwa wingi kabisa, zinapatikana, na bado tuko katika ofa mpaka tarehe 1. Na kwa wale mlioko Mwanza mjiandae, dude linakuja tarehe 21 net. Niko Mwanza. Niko Mwanza pale. Kwa wale wa Singida, Dodoma, hapa karibu karibu hapa kwenye Morogoroni, kwa wale mnaohitaji vitu basi mnaweza mkatoa taarifa. Nikifika Morogoro nafunga breki, halo uko wapi? Kitu chako hiki hapa. Nikifika Singida, halo uko wapi? Kitu chako hiki hapa. Nikifika Dodoma, halo uko wapi? Kitu chako hiki hapa. Hivyo sio kwamba unasimama nasimamisha gari alafu bila sababu yoyote. Asante sana. Leo maajabu ya mchanga wa kaburi ni kwa ajili ya kuweza kumvuta mtu mpenzi, mambo ya mahabati, kumvuta mpenzi kwa kutumia mchanga wa kaburi. Lakini mada yetu kuu ni maajabu ya mchanga wa kaburi. Asante sana. Tunaanza na utaratibu kwanza wa kupata ule mchanga. Nenda na shilingi 3 kama unazo. Maana ya shilingi 3 ni sarafu. Kama huna sarafu za shilingi moja moja, basi tumia 500 500 ziwe 3. Ya kwanza kabisa utaiweka mahali unapoingilia kuingia makaburini. Bismillah, unaweka jamani, naombeni hodi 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 mara 3. Hodi inatakiwa mara 3. Gonga mara 3 hodi. Sio unagonga mara moja tu, unagonga mara 3, halafu unajiitikia wewe mwenyewe kwa sauti nyingine. Sasa unasema hodi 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 humu, alafu tena unasema karibu.
Hivyo. Umeona, kwa kuashiria kwamba umekaribishwa. Hiyo pesa unaidondosha pale, alafu unakwenda. Ukishafika karibu na eneo la kaburi unataka kwenda kulichukua, unadondosha nyingine, unasema enyi viongozi mliomo humu, natoeni kasadaka kangu kidogo, angalau nimekuja kumfuata kiumbe wa kwenda kunisaidia kazi zangu za kwenda kumuita furani bin furani. Unaenda mpaka katika kaburi husika. Pia vile vile utanuia na hiyo otongolo yako, unakwenda na ile otongolo yako unaweka pale, unaomba, wewe nimekufata kwa kazi yangu maalumu, ninahitaji unifanyie masuala ya mapenzi, ninakwenda kumuita furani bin furani akaje kwa lazima, kama wewe ulivyoletwa huku kwa lazima wakati ulikuwa hutaki, na mimi nataka fulani bin fulani aje kwa lazima, tena kwa lazima. Asante sana. Ukimaliza hapo basi chota mchanga wako kwenye ka mguu, kwenye ka kitovu na kwenye kabichwa. Ina maana mchanga unachota mara tatu au sehemu tatu. Ukishamaliza kuchota ule mchanga wako, basi usitizame nyuma mpaka nyumbani. Ukishafika nyumbani, weka katika kibatari, kibatari kakoloboi, kandili kakoloboi, koloboi baya ntweta akabisha, kabisha, kale kabisha, kama unabisha kale kanakuita, ndio maana kakaitwa kabisha. Kanatoa moshi. Kama hujakazoea unaweza ukaamka asubuhi ukifanya hivi unakuta kuna lami, kama vile walikuwa wanakoroga yamo lami puani. Kwa hiyo unapokuwa umekawasha, kashushe kidogo, yani kawe kanawaka kidogo kidogo, halafu kule ndani kwenye utambi ule utumie tu utambi wowote. Huku kwenye utambi unachomeka kisindano ambacho kitatokezea kwa huku juu kidogo. Kisha utachanganya na nini? Utachanganya na vinini saba, vile vincha saba za nini ile incha saba za ukoka. Unaenda kwenye ukoka unasema, na kufuata wewe ukoka, unavyotembea wewe, nataka ukatembee unitafutie furani bin furani. Unakata, unakata, unakata vile vincha. Kuna vincha ambavyo wako vimejisokota, vimejisokota hivi, viko kama kisindano. Unasema vile wewe ni mti na wewe ni jani na wewe ni sindano, ninakufuata unavyotembea wewe, nataka ukatembee uende kwa fulani bin fulani ukamlete haraka sana. Pia ukoka huu ni dawa nzuri sana ya kumvimbisha mwizi tumbo. Tutafika kwenye somo hilo kama nikipenda mimi na Mwenyezi Mungu akanifikisha huko mbeleni inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni mengi na ni marefu kabisa yanayohusiana na mchanga wa kaburi. Ukishamaliza kuweka hizo za ukoka na hiyo michanga, basi inshallah utaala, kama una dawa yako nyingine unaweza ukachanganya, lakini hata usipochanganya ni vile vile, tia mafuta yako ya taa. Asante sana. Ukishamaliza washa kibatari chako. Kibatari unakiwasha saa 6 za usiku ukiwa mengenyu olituyu. Olituyu maana yake unakuwa uko kama ulivyozaliwa. Unakaa tahiyatu, unaweka kibatari chako pembeni pale, kiberiti chako nacho mkononi kiwe kipya na chenyewe, basi utanuia, unawasha, unakiwasha kile kibatari, unamuita Babu Haji, unakizima, unawasha tena Babu Haji, unakizima, unawasha mara ya tatu, Babu Haji, unakizima, unawasha tena, Haji Msali we, mpaka mara 6. Ya 7 unakiacha kinawaka moja kwa moja, unasema na kutumia mzimu wa kaburini, njoo haraka sana ulipo, usikule, usikunywe na wala usilale, njoo haraka sana. Inshallah taala Basi utaona maajabu. Usisahau kusubscribe na kuwarushia rushia wengine ili kusudi tuweze kupata mambo mazuri mazuri kutoka kwa Babu Haji. Asante sana na wabeja sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.